Hicho. Mimi niwaambie tu, watuambie umri wetu, watuambie tuna ubora kiasi gani, watuambie tuna shida sehemu gani, hili msimu unaokuja wasipate sehemu ya kusingizia.
Mna fainali mbili, mna fainali ya FA, mna fainali ya shirikisho. Huku Azam FC kule USM Alger, mnatokaje hapo wananchi?
Mimi niseme kwa sababu tulikuwa tulishajipanga. Ukiangalia kwenye kombe la shirikisho, tulikuwa tumefocus yetu ya kwanza ni kuingia hatua ya makundi. Tulivyomaliza makundi tukaingia robo finali. Tulivyomaliza robo finali tukaingia nusu finali. Tumemaliza nusu finali tumeingia finali. Kwa hiyo hata huku mimi niseme tu msemo wetu ni ule mmoja, hatuachi kitu msimu huu. Kama kuna mashabiki wa Simba wataenda Tanga watangulie, lakini msimu huu hatuachi kitu kwa sababu tuna timu bora, alafu pia uwezo tunao na nia tunayo.
Tuma salamu kwa Azam FC.
Niwaambie tu wakae mkao kula, hii kipigo ambacho walikipataga kule Arusha, hii inakuwa mara mbili yao. Wajipange, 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 wajipange. Sisi hatumtegemee mchezaji mmoja, akikosekana huyu sisi tuta delay.
Kwa maana anategemea mchezaji mmoja.
Kuna vilabu akikosekana mchezaji mmoja basi wao sisi hatupo hivyo.
Klabu zipi hizo?
Mimi sitaki kuzitaja kwa sababu na level yangu. Labda utaje wewe.
Simba.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu ametubariki kiukweli, na nashukuru sana, na chozi nalitoa kutokana, yani tangia nizaliwe, hata mimi tangia nizaliwe, tangia nimezaliwa, leo hii Yanga kuingia kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika CAF, ina maana imenipa aweni kwamba kuna watoto zangu wapo nyuma wote wa Yanga.
Unalia machozi ya furaha.
Ni furaha kiukweli, furaha naipeleka mpaka Jangwani, naipeleka mpaka viongozi wangu wote na jopo zima la karibu. Kikweli nashukuru sana, sijategemea kama Yanga kufika kwenye sehemu hii. Tume ligi kuu tayari tushachukua NBC, hii Azam Federation Cup, nafikiri tayari Yanga.